Katika pitapita zangu nimekutana na Mr. Solomon. Mr. Solomon anafanya kazi nzito ya kubeba madumu ya maji asubuhi mpaka jioni, na hii hali inapelekea yeye kuchoka sana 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 na kupata msongo wa mawazo kutokana na kipato kidogo ambacho anakipata kwa sababu anafanya kazi nzuri. Lakini pia aliweza kunielezea kwamba mtaalam, mimi napata shida, maumbile yangu asubuhi napoamka hayasimami vizuri kama kawaida. Lakini nilichogundua kwamba hali hiyo inamtokea kwa sababu ya kazi ngumu ambazo anazifanya, lakini pia mzunguko wa damu hauko vizuri kutokana na ile hali ya usiku, anakuwa amechoka sana. Kwa hiyo akiwa kwenye usingizi pia mzunguko wa damu unakuwa mdogo sana, ndio maana inapelekea maumbile yake asubuhi kushindwa kusimama. Lakini pia homoni inabadilika, homoni inachoka, inakuwa haifanyi kazi vizuri, homoni ya kiume na kuweza kusababisha kushuka, na hivyo mwanaume anashindwa kusimama asubuhi. Lakini kitu kingine, kutokana na msongo wa mawazo ambao anaopitia na kipato ambacho anakipata, hii hali inachangia pia kuweza kusababisha mzunguko wa damu kutokuwa vizuri, pamoja na zile neva za fahamu kushindwa kufanya kazi vizuri, na hivyo kusababisha umbile lake kuweza kusimama. Inawezekana pia unapitia maumivu ya mgongo na misuli imelegea na umbile lako halisimami, ni kwa sababu ya haya yote. Basi usisite kutafuta ushauri wa daktari ili uweze kupona changamoto yako. Karibu sana.